Naam, haleluya, mtu wa Mungu. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya wakati huu. Nimependa niweze kushare na wewe ambaye utapata neema ya kusikiliza video hii mpaka mwisho au popote utapoishia. Kila neno ambalo nitakuwa ninalizungumza natamani liweze kuwa na faida kwako wewe uliyechukua muda huu wa kunisikiliza, na ninakushukuru sana kwa wakati wako na nafasi yako. Katika maisha yetu wanadamu ambao tunaishi chini ya jua, ziko changamoto mbalimbali ambazo tunakuwa tunazipitia katika maisha yetu ya kila siku. Kuna panda shuka ya maisha, kuna panda shuka ya hali za maisha ambayo tunakuwa tunaishi. Kuna kupata, kuna kukosa. Kuna wakati utafurahi, kuna wakati utahuzunika. Kuna wakati utakuwa katika amani, lakini kuna wakati utakuwa katika hali ya mfadhaiko. Hizo ni panda shuka za hali za maisha ambazo zinatukuta sisi wanadamu ambao tunaishi chini ya jua. Katika nyakati za mawazo na huzuni ambazo zinaweza kuwa zinatupata katika maisha yetu, ni nyakati ambazo hakuna ambaye anaweza kuzifurahia kwa wakati wowote. Yaani hakuna anayeweza kufurahia huzuni. Unapokuwa katika hali ya huzuni, inakuwa ni huzuni kweli. Hakuna mtu anayependa kuwa katika mazingira ya huzuni au mfadhaiko. Lakini kinachokuwa kinasababisha huzuni, msongo wa mawazo, mfadhaiko, hali fulani za kukufanya kuwa mnyonge, jambo kubwa ambalo huwa linasababisha hayo yote ni mambo ambayo yanakuwa yamekwisha kufanyika, yamekwisha kupita. Yaani mambo ambayo kuanzia dakika moja nyuma kwenda nyuma, ambayo yamekwisha kufanyika, yameshatendeka, hayo kwa 100% ndiyo huwa yanaleta mfadhaiko, misongo ya mawazo, huzuni na namna mbalimbali ambazo zinakuwa zinaumiza moyo. Ni mambo yaliyopita. Na sisi wanadamu, mimi na wewe, tunaishi sasa. Hivi unavyosikiliza haya ninayoongea ndio wakati ambao unaishi. Ya nyuma ilishapita, ni wakati ambao umeshapita. Sasa hatupaswi kufadhaishwa au kuendelea kuumizwa kwa mambo ambayo yalishafanyika. Tambua jambo moja, hauwezi kurudi jana, juzi, mwaka uliopita kwenda kuyapanga upya, kuyafanya upya au kuyarekebisha yale uliokuwa umekosea ambayo yamesababisha uweze kuja kwenye mfadhaiko. Au kuna mtu alikufanyia jambo likakuumiza moyo wako, hauwezi kurudi kule nyuma ukamwambia usinifanyie hivi kwa sababu niliingia kwenye mfadhaiko siku iliyofuata. Ni jambo ambalo haliwezekani. Sasa yalishapita na hatuwezi kurudi kuyabadilisha, lakini ni nini ambacho tunaweza kukifanya wakati huu tunaoishi? Ndio tuna uwezo wa kuyafanya ya jana yakasafishika. Tuna uwezo wa kufanya huzuni ya jana ikabadilika kuwa furaha. Kuibadilisha hali ya huzuni, hali ya mfadhaiko, hali ya unyonge, hali ya kuumia, kuibadilisha hali hiyo iko mikononi mwa wewe mwanadamu, mwa mimi mwanadamu, kwa kuitumia sasa vizuri. Tunatakiwa kuishi sasa. Tunatakiwa kuishi sasa. Tuishi wakati huu uliopo. Tusiishi nyakati zilizopita. Tusiishi yale yaliyopita tuliyoyaharibu. Tuna uwezo wa kuyatengeneza kwa kutumia leo, kwamba leo tutafanya nini. Nitoe mfano huu.
Inawezekana jana ulizungumza na mtu ukatamka maneno ambayo yanaweza kuwa ni matusi, uliyatamka jana, hauwezi kurudi jana kuyarekebisha. Sasa leo tunafanya nini? Jana nilitamka vibaya, leo sitamki vibaya tena. Nikikutana na yule mtu nitatamka vizuri, nitakuwa baraka kwake. Automatically ya jana atayasahau kwa sababu ya uzuri wa jambo tulifanya leo. Mimi na wewe tunaishi leo, hatuishi wakati uliopita na hatuishi wakati ujao. Tuna uwezo wa kuifanya jana kuwa safi, kuisafisha, kuifanya kuwa nzuri jana iliyoharibika kwa kufanya leo vizuri, na hayo yanaweza kasababisha na kesho iweze kuwa bora zaidi. Mtume Paulo anasema katika Wafilipi 3 mstari wa 12, anasema, si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Ndugu, sijidhani nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyopita, nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Nikiyasahau yaliyopita, nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Na kaza mwendo niifikie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Paulo anasema nayasahau yaliyopita, si kwamba nishakuwa mkamilifu, lakini nayasahau yaliyopita. Yaliyopita nayasahau, najifanya kana kwamba hayako. Kwa nini? Siwezi kurudi jana kuyabadilisha, ila naweza kuitumia leo na kaza mwendo na kuchuchumia yaliyo mbele. Na kuyachuchumia yaliyo mbele, ujue anakaza mwendo sasa, anafanya vizuri sasa, lakini kishafika kesho ya sasa anafanya na kwa sahau tena. Anaendelea kufanya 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 ili azidi kuboreka katika maeneo ambayo anaona yanakuwa yanamfanya sio mkamilifu. Hatuwezi kurudi jana kuibadilisha, ila tunaweza kuitumia leo kuibadilisha jana na kuifanya kesho iliyo thabiti na imara na yenye kupendeza, yenye uzuri na maana ya furaha. Mifadhaiko, unyonge, kujiona sifai, kujiona ni waovyo kwa sababu nilikosea pale, kwa sababu sijafanya vizuri, kwa sababu mimi ya kwetu ni maskini, kwetu ni mzaliwa wa mwisho. No, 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 no. Hawezi kuyabadilisha hayo kwa kuendelea kuwa mnyonge, kuwa na mfadhaiko, kuwa na stress, kuwa na mawazo ya kwamba nimeshindwa, ya kwamba siwezi, mbona ndugu zangu wana mali nyingi, mbona ndugu zangu wao wameweza, mimi hapana, sitaweza. Jione unaweza, jione kwamba unaweza kubadilisha hali ya mambo mikononi mwako. Huzuni au mfadhaiko utatoka kwa kufanya leo vizuri, ambayo itasaidia kurekebisha na jana iliyoharibika. Nashukuru kwa kunisikiliza na uwe na wakati mwema. Amen.